Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewasili jijini Kigali nchini Rwanda katika ziara inayolenga kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili kufuatia tuhuma za kwamba Ufaransa ilihusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametambua dhima ya nchi yake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda, kuanzia kuunga mkono utawala hadi kupuuza maonyo juu ya mauaji yaliyokuwa yanakaribia. Katika ziara yake, Rais Macron amesema kwamba Ufaransa haikuhusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, lakini akaongeza kwamba kwa muda mrefu Ufaransa imekuwa ikitathmini sana ukimya kuliko ukweli. Ziara hiyo ya Macron imekuja kufuatia kuchapishwa mwezi Machi ripoti ya jopo la uchunguzi la Rwanda iliyosema kwamba tabia za kikoloni zimewafumba macho maafisa wa Ufaransa na serikali ya nchi hiyo inabeba dhamana kubwa kwa kutotambua mapema mauaji yaliyotokea. Hata hivyo, ripoti hiyo iliepusha kuihusisha moja kwa moja Ufaransa katika mauaji ya zaidi ya watu 800,000 wa jamii ya kabila la Watutsi na Wahutu waliokuwa na msimamo wa wastani. Kwingineko, mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeagiza watu wahamishwe mara moja kutoka maeneo kadhaa ya mji wa Goma Alhamisi kufuatia hatari ya kutokea milipuko zaidi ya volkeno katika mlima Nyiragongo. Maelfu ya watu walianza kuondoka mara moja kufuatia tangazo hilo. Gavana wa eneo hilo alitoa tangazo kupitia vyombo vya habari akisema hali inaonyesha kwamba tope la moto kwenye ardhi ya mji wa Goma mpaka ziwa Kivu na kuna uwezekano wa kutokea mlipuko mwingine. Gavana huyo amesema hivi sasa hawawezi kuondoa uwezekano wa kutokea mlipuko wa chini ya ardhi na ziwa ambao unaweza kutokea muda wowote na bila ya onyo, na kwamba wanaendelea kufuatilia. Siku ya Jumamosi jioni, maelfu ya wakazi wa mji wa Goma walilazimika kuyahama makazi yao kufuatia mlipuko wa volkeno maarufu ya Nyiragongo karibu na jiji hilo, watu zaidi ya 20 wakithibitishwa kuaga dunia. Hatimaye maelfu ya watu wamebaki hawana mahali pa kuishi baada ya kimbunga cha upepo mkali kilichopiga nchini India hapo Jumatano na kusababisha uharibifu mkubwa. Kimbunga Yaas kimesababisha zaidi ya watu milioni 1.5 kuhamishwa kwenye makazi yao huko kwenye majimbo ya mashariki ya West Bengal na Odisha. Kimbunga hicho kimepiga ikiwa ni kiasi wiki moja baada ya kushuhudiwa kimbunga Tauktae ambacho kilisababisha vifo vya watu 155 huko magharibi mwa India. Vimbunga vimekuwa vikipiga mara kwa mara kaskazini mwa eneo la bahari ya Hindi, lakini wanasayansi wengi wanasema vimbunga hivyo sasa vimeongezeka na ni vikali, wakati ambapo mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha ongezeko la viwango vya joto. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.